Na mwanamichezo, tupo Black Point Kinondoni. Black Point Kinondoni na tumekutana na Cosmas Cheka, Boniface Cheka, mdogo wake na Francis Cheka. Mambo vipi bosi?
Da fresh, vipi hali?
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Kwanza wewe mboi kabisa kutoka Morogoro, japo umekulia huku lakini.
Ndio.
Vipi lakini?
Da, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, niko safi, niko salama mpaka sasa hivi.
Ndio, kuna pambano weekend hii ambao unaenda kucheza na Mpepeche. Pambano lenu mmeonekana kukamiana na anasema bwana umemkimbia kwa muda mrefu sana. Kwa jinsi watu wanavyokutizama ni bondia mzoefu, bondia ambaye una uwezo mkubwa. Sasa watu kama sisi tukisikia unamkimbia, manake tunajiuliza kwa nini unamkimbia na Mpepeche?
Unajua cha kwanza yeye anavutia upande wake bila kupata hela. Unajua mtu bila kucheza na familia ya Cheka hawezi kupata hela. Lazima avutie kama Kosi ananikimbia au Cheka ananikimbia. Maana unajua hata mapromota akiwepo anapata hela kulipa kodi. Ni maisha yake alitengenezea kwa hiyo ni kitu safi. Mimi siwezi kumkimbia boxer kwa sababu cha kwanza mimi ni champion, sio bondia. Mabondia yako wengi ila kuwa champion ndo shida. Mimi am champion. Na ninajiamini ninachokifanya nikiwa kwenye ringi au nje ya ringi.
Ndio.
Kwa upande wangu namshukuru kocha, nashukuru watu wangu wote wa gym, nashukuru kapteni yangu yote, namshukuru mzazi wangu mzee Cheka, pia mzee Boniface, namshukuru mama yangu, namshukuru wanangu wanipa support kubwa. Unajua unapokuwa na watoto akili inakuwa inatanuka kidogo.
Ndio.
Yeah, kwa sasa hivi na watoto wawili, na wa kike na wa kiume, kwa lazima uwe na akili kidogo fulani. Kwa hiyo unajua anapiga piga kelele, bado bwa mdogo, mtu anaishi kwao bado bwa mdogo. Kwa hiyo anachokitaka basi kishakipata.
Kwa maana unataka umpige ili ajue kwamba kuna umuhimu wa kujitegemea.
Kwa sababu ukisema umuhimu wa kujitegemea, unakuwa na akili, unakuwa na uchungu wa maisha. Uchungu wana ndio maana ikavidude vichwani vichwani. Mtu anakuwa na uchungu, unajua hawezi kuwa na akili. Lakini sio kama namtukana.
Ndio.
Hapana, simtukane, ila namueleza maisha jinsi yalivyo.
Ndio.
Ila na uhakika nitampiga. Tena nitampiga vizuri tu katika bondia hawezi kunisumbua ni yeye.
Ndio.
Kama kuna bondia katika bondia ambaye hawezi kunisumbua, hata akafundishwe wapi.
Ndio.
Nitampiga, yani kichapo kiko pale pale tu.
Ndio.
Yaani kichapo kiko pale, nitampiga tu tena vizuri tu. Yaani nitampiga ambacho
Kitu gani special ambacho unaweza ukafanya? Maana umefanya matukio mengi sana katika boxing. Kitu gani cha umaajabu ambacho unataka ukifanye ili wapenzi wako ambao wanamjua Cosmas Cheka uwalizishe huko walipo?
cha kwanza nitampiga. Yaani unajua mtu sisemi kama nitampiga knockout.
Yeah.
Ila ikitokea nitampiga knockout. Ikitokea kaka vizuri nitampiga knockout. Yaani nataka nimpige kichapo ambacho mpaka amue mwenyewe sasa hapa nimeamua kuacha boxing au refa.
Ndio.
Sitaki refa amuokoe.
Ndio.
Nataka amue mwenyewe kuacha ili awe na adabu kesho yake, hata akiniona awe na adabu.
Ndio.
Sababu ukimpiga kichapo afu refa kaingilia kati, anapata maneno, wa refa kaingia kati, mimi bado niko naweza kuendelea, sitaki kile. Na nitamwambia refa, nitamwambia refa, hata mimi ndio nimepigwa, niache mwenyewe nijiokoe. So wewe uniokoe, niache nikiwa nimepigwa mimi, niache nijiokoe mwenyewe. Na huyo amepigwa hivyo hivyo naye, muache ajiokoe mwenyewe, sio ingilie kati.
Ndio.
Itakuwa sababu hii mechi imekuwa na maneno maneno sana.
Ndio.
Imekuwa na maneno maneno sana. Oh, Kosi siku hizi namuogopa huyu mtoto. Nashinda kuelewa nimuogope huyu mtoto ana maajabu gani? Hajakuwa na maajabu hata siku moja, hata kwenda nje kuchukua ubingwa au kufanya nchi katikisika. Unajua unapokutana mimi nishafanya nchi imetikisika.
Ndio.
Lakini hajakuwa na maajabu ya kufanya nchi katikisika kwenye boxing. Kwa hiyo sio ni maajabu yake.
Ndio. Sasa hivi watoto wengi wameonekana kukutaka, unafikiri ni kwa nini? Mara mwisho pambano lako ulipigana na Ismail Galiatano na lilimalizika kwa sare, watu hawakuelewa ni kwa nini lilimalizika, lakini kwa nini watoto wanakuwa wanakutaka zaidi unafikiri?
Unajua wakikaa kwenye wanapokaga vijiweni kwao wanaongea kwamba Kosi ameisha, lakini tangu juzi nikaambia sasa nimeamua kurudi. Unajua muda mwingi boxing ina mwisho wake, lazima uwe na maisha baadaye. Nitafanya nini mimi na familia? Kwa hiyo sometimes nakuwa naachaga boxing kidogo, nafanya tikasi yangu ya maisha, mabiashara, makazi, hiko ndio kitu muhimu. Sasa watu ndio mwingi Kosi sasa hivi hawezi kuwa tena bora kama zamani. Sasa juzi nimeonyesha kama naweza kuwa bora, ni zaidi ya bora. Mimi ni champion bwana. Kwa hiyo siwezi kupiga kelele na watoto, kwa hiyo nimeonyesha kwa narudi tena, yani huyu mtoto kumchapa ni muhimu. Yani kivyovyote kumchapa ni muhimu. Yani nawaambieni ukweli. Yani labda itokee kingine, kumchapa ni muhimu.
Ndio. Ndio, mimi nataka nifahamu wewe ni Simba ni Yanga? Mbona umefurahi sana kwanza. Wewe Simba Yanga?
Mimi ni mshabiki wa timu zote.
Timu yako ambayo wewe unaikubali. Lazima uwe na moja.
Zote. Unajua mimi mshabiki wa Manchester bwana. Manchester timu yangu.
Ndio. Wewe kama washabiki wa timu zote, lakini kuna ile wakati ambapo kuna moja ipo juu, kuna moja iko chini. Nataka uwe fair. Yaani kwa kipindi hichi unaona nani unampa nafasi zaidi kafanya vizuri, japo na washabiki wote.
Timu yangu mimi Mtibwa.
Ndio wewe ni Mtibwa.
Mtibwa ni timu yangu, Mtibwa ni timu yangu.
Yeah, ni Mtibwa lakini imeanza vibaya.
Lakini timu yangu ni Mtibwa, ndio.
Ndio, nataka kwa maoni yako wewe mwana michezo, Simba na Yanga, timu gani ambayo unaona sasa hivi imefanya tu hata vizuri, yani kwa maana
Unajua tukiongelea football sasa hivi timu nyingi zimetoka kwenye usajili.
Yeah.
Na timu nyingi zimesajili, timu nyingi zimepoteza wachezaji baada ya kuweza wengine kutoka kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine ya kisoka. Kwa timu karibuni zote, Simba ziko sawa, Yanga iko sawa. Yaani kwa mechi mbili huwezi ukaamua matokeo kwa manane yuko bora. Lakini baadaye naamini wote watakubali kwa sababu kucheza mechi mbili, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, unakuwa shaka kwenye fomu. Kwa naamini baadaye ndio wanaweza wakajaji kati ya Yanga na Simba nani anaenda kuwa bingwa. Lakini kwa sasa huwezi ukatoa judgment kwamba timu fulani bingwa kwa mechi mbili. Mpira uko hivyo.
Unanikimbia kimbia sana, lakini mimi nataka uniambie basi, nakupa swali lingine.
Sikukimbii. Yaani sikukimbii. Ni ukweli ndio huo naongea. Mimi timu yangu ni Mtibwa bwana.
Ndio.
Ndio.
Mimi nataka katika wachezaji ambao usajili wamefanya Simba, usajili ambao wamefanya Yanga, nataka unitajie wachezaji wawili ambao wamesajiliwa na Simba na wawili wa Yanga ambao wewe unasema hawa ni hatari, hatujaibiwa.
Kwa hiyo natafuta nini? Wewe njoo kuonekane naye huko. Hebu njoo kuonekane naye na jembe huko na nani hawa?
Na shuti kali.
Na Shutikali, njoo onekane huko, njoo. Njoo onekane. Tulia. Shida konti aibu. Unajua shika bwana, semwa sana. Bwana, maana ya kwake mzali nikolisha kidogo. Narudisha. Unajua unapozungumzia wachezaji, timu zote zimesajiliwa. Wachezaji wote ni wazuri. Wote ni wazuri. Mimi kwa upande wangu nikiongelea timu zote zilizosajili,
Wachezaji wawili ambao tu wamekuvutia. Kwa maanake kuna mtu anaweza akapata A ya 100, kuna mtu anaweza akapata A ya 90.
sasa kwa upande gani, wa kiungo, beki au midfield au nani?
Yani yoyote, yani hatuangalii timu ambazo wamesajili. Yani kama katika nafasi labda unasema bwana labda Sakho Simba, mimi namuona katika nafasi hivi na hivi na hivi.
Unajua kwa kama sasa tuanze kwa nianze Simba au Yanga?
Anza Yanga.
Yanga amesajili, wameweza kusajili. Yanga wameweza kuini kwa upande wa yule Mganda midfield Aucho ni midfield mzuri sana.
Aucho.
Unajua na Yanga wakati na Aucho yule Morocco ni winga mzuri ambaye watu wakati anaondoka Kisinda watu walisema kwamba da naye ataweza kalisi pengo la Kisinda. Kwa upande wangu wachezaji ni wazuri. Wa Yanga yule Kisinda na
Na Aucho.
Aucho. Hapa kwa mmoja anaweza kamuongezea wa Yanga yule Kiraka ambaye sasa hivi anacheza center baada ya Mwamnyeto kupata majeraha Bangala, yani Kibangala, yule ni good mchezaji.
Bangala, yani Kibangala.
Naam, hata kwa Simba amesajili. Simba ameondoka Chama, ameondoka Makonde Nixon, ameondoka kina Ndemla, wameondoka wachezaji wengi.
Nixon.
Sasa wanapata wapi mbadala wa kuweza kuchukua nafasi za kina Chama na Makonde Nixon. Wamemsajili Banda, ni mchezaji mzuri kwangu mimi, ni good mchezaji. Wamemsajili yule Sakho, mchezaji mzuri. Na pia wana mchezaji yule ni midfield yangu yule bwana Muto, sio Muto, yule mrefu Kanoti, Mali, yaani pale wamemaliza.
Kanote kutoka Mali.
Ni timu zote wamesajili vizuri. Kwa upande wangu hizo wachezaji hao nimeongeza watatu, uniambia wawili, hao wote ni wazuri sana kwa upande wangu.
Chama lako la Mtibwa unadhani ni kwa nini labda linafanya vibaya, limeanza vibaya? Mechi ya kwanza wamepoteza dhidi ya Mbeya Kwanza, jana wametoa sare.
Poteza ya kwanza. Unajua Mtibwa kwanza, Mtibwa unajua kwanza waliyumba kidogo kwenye kwanza wakacheza playoff. Wachezaji walikuwa wako sawa na kama wachezaji wengi waliweza kuondoka. Unajua Mtibwa tangu walivyoondoka kipindi cha kina Kichuya hawajaweza kuwa na timu kali. Tuongelee ukweli.
Wakina Mzamiru.
Hawajaweza kuwa kina Mdhamiru, hawajaweza kuwa na timu kali. Sasa wachezaji wengi waliondoka. Sasa hivi ukiangalia nani amebaki? Yule mtoto Kiimbwa. Kiimbwa peke yake hawezi. Kina Baraka Majogolo, kina nani huyu nani Makalani, kina Makalani.
Lakini wamesajili watu wakina Banda, wakina nani, wakina Ndemla.
Sasa hao wamekuja badala kwa sasa hivi timu haja bado sawa. Sawa ni professional, wanatakiwa kae wote kwa pamoja. Ukiangalia Mtibwa wamekutana lini, wameungana kambini? Hawana hata wiki tatu.
Ndio.
Mtibwa wamekutana kambini. Kwa hiyo Watakaa sawa, naamini sio kwa mechi hizi mbili. Ndio narudi tena pale pale. Hata Yanga kama Yanga na Simba watakaa sawa sio.
Au wanasema ile swala kwa sababu Mtibwa sasa hivi anacheza CCM Gairo, watu hawapiti tena Manungu kule kwenye daraja ile.
Hapana, hapana. Mbona mara kwanza walihamishia wakati uwanja wao umenaniu umeita tofauti, walihamishia Jamhuri Morogoro. Na matokeo kwa wanapata, wanafungwa, wanasuluhu, wanashinda. Hiyo ni kawaida ya mchezo wa mpira kwamba timu inapokaa kama timu haiko sawa, hata Arsenal sasa hivi unaona inayumba. Sio kama hawako sawa kifedha, wako sawa kifedha, ila ni bado tu wachezaji hawajakaa sawa, lakini ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo naamini kwa Mtibwa, timu yangu, chama langu la nyumbani, Tobias Kifaru blaza zangu, mjomba wangu ananisikia, naamini Mtibwa atakaa sawa.
Yeah. Nani Isa na Mpepeche?
Ya.
Isa na Mpepeche.
Ya.
Mambo vipi boss?
Fresh fresh.
Uko sawa sawa? Una wasiwasi wa aina yoyote?
Kama kawaida. Kama ligado.
Bwana, weekend unakwenda kupigana, kupambana na mpinzani wako Cosmas Cheka. Cosmas Cheka ni bondia mzoefu, mwenyewe anasema ni champion. Wewe ni mtoto mdogo anakuita, una lolote? Una nini la kumwambia? Utaweza kweli kupigana kama anavyosema yeye ni champion?
Ah, bwana. Hayo maneno ni yake anaongea au vipi bwana? Yeye mwacha ongea kama batabu sema lingi ndio atakaongea au vipi bwana? Mimi niko vizuri. Yeye asema champion. Tajua champion nani siku ya tarehe 9. Lingi ndio atakaongea na au vipi bwana?
Ndio.
Mwacha ongea kama batabu sema mikono itakaongea.
Ndio.
Niko vizuri, niko yani niko fiti.
Ndio.
Na mimi niko Cosmas Cheka tu round.
Ndio.
Nitampiga vizuri kama begi yani.
Ndio.
Mwacha ongea kama batalabu, niko vizuri. Sasa Mbecha hajiamini. Kama champion mimi sasa hata mtu mdogo. Atajulikana ni mtu mdogo siku hiyo.
Ndio.
Atafly.
Ndio, wanasema mchezaji au mwanamichezo, mfano kama mchezaji wa mpira, kunakuwa na match fitness, kwa maana asipocheza mechi nyingi, hata kama akiwa na mazoezi, kuna hali fulani ambayo kutekeleza majukumu yake anaweza akashindwa. Wewe kwa muda mrefu, mara ya mwisho nadhani ulipigana kule Next Door Arena Masaki, na pambano lako lilisitishwa baada ya wewe kupasuka hapo baada ya kupigwa kichwa, lakini unarejea tena kwa mara nyingine kupigana na mtu ambaye mara ya mwisho alipigana na Ismail Galiatano na sio muda mrefu na ana mazoezi mengi. Unafikiria itakuwasili?
Hapana, niko vizuri, nafanya mazoezi. Kukaa kwa muda mrefu yani imenijengea kwa nizidi kuwa na hasira au vipi bwana, na hasira na imani sio Cosmas Cheka nitampiga vizuri. Yani nimekuja na ghadhabu kama zote. Au vipi bwana? Isa Mbeche na hasira kama zote nitampiga vizuri Cosmas Cheka. Au vipi bwana, acha ongee kama batalabu. Mashozi mengi sana, mashozi inabidi mwachesha mashozi. Sasa naongea kama mtu wa kike au vipi bwana, lingi ndio tutakaongea siku hiyo.
Ndio.
Niko vizuri, nimejiandaa vizuri na nangojea siku tarehe 9 nimfanye vibaya Cosmas Cheka. Mwacha ongee kama mwanamke.
Shukrani sana.
Yeah, kazi kazi.